Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na MUNALOVE, rafiki wa Zari the Boss Lady. MUNALOVE na Zari wote walifanya sajali jamani, lakini MUNALOVE amekuja na ujumbe mrefu kama waraka wa amani baada tu ya tabia zake na matendo yake kutokufanana na wokovu wake. MUNALOVE ameokoka, lakini wadau wanadai ya kwamba matendo yake hayafanani na uokovu wake na ulokole wake jamani. Lakini MUNALOVE naye ameona isiwe kesi, ameona aje awajibu watu hawa kwa kuandika moja ya ujumbe mrefu sana kama waraka wa amani. Sasa ujumbe wenyewe ambao ameuandika MUNALOVE kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni huu hapa. Ulianza kwa kusema ya kwamba so kwa sababu nimevaa hivi sijaokoka jamani, kwa sababu nilifanya sajali ya tumbo sijaokoka, kwa sababu nacheza sijaokoka, kwamba sitakiwi kuwa na furaha, kucheza, kuenjoy, sitakiwi kuwa kama binadamu wengine kisa nimeokoka. Ni ujumbe wa MUNALOVE, lakini akaendelea kusema kwamba hizo hukumu zote ni mavazi tu na kucheza ndio sio wokovu. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba mtu aliyechora tatuu kabla ya wokovu hajaokoka. Mtu akiwa na tatuu na akimpokea Yesu bado sio mwokovu. Unaweza kuniambia wokovu ni nini jamani? Je, imani inahusika na mavazi? Unaweza kuniambia wokovu ni nini? Je, imani inahusika na mavazi jamani? Akaendelea kwa kusema kwamba mavazi, tatuu, kutoboa, kupaka rangi kichwani kunahusika na imani. Unaambiwa mavazi, tatuu, kupaka rangi kichwani inahusika na imani jamani. Lakini ya kuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba imani ina maana wasiokoka hawatauona ufalme wa Mungu, au hao wanaovaa na kutoboa na kuchora tatuu au heleni hawatauona ufalme wa Mungu. Na uhakika huo? Akaendelea kwa kusema kwamba mliosoma Biblia mtusaidie sie tunaopigwa mawe kuwa hatutambuliki. Ingawa kwa imani yangu naamini Mungu anatupenda na kutubariki. Anasema kwa imani yake yeye Mungu anawapenda na anaendelea kuwabariki. Baraka zimejaa tele kwa MUNALOVE. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba kwa sababu Yesu amekuwa akijibu kila ombi langu, sasa nikiona hizi hukumu kuna muda najiuliza na kutamani Yesu afanye jambo fulani. Akaweka emoji za kushukuru, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Pengine wenzangu imani yenu ni ndogo au nakosea wapi jamani? Pengine anakwambia kwamba imani yenu ni ndogo nyie ambao mnaendelea kumkosoa MUNALOVE, au yeye anakosea wapi mjuzeni. Lakini ya kuishia hapo akasema kwamba chambeni wale wenye hasira, kesho nakuja na boxer wapendwa wangu. Akaweka emoji za kucheka, so malizeni hasira zenu kabisa. Anakuambia bora malize hasira zenu kwa sababu kesho atakuja na boxer kabisa. MUNALOVE amekuwa ni mhanga. Watu wanasema tabia yake haiendani na matendo yake. Lakini maoni yamekuwa ni mengi sana kupitia ukurasa huu wa Instagram. Rafiki huyu wa Zari the Boss Lady, kama huyu hapa akaja akaandika maoni yake marefu sana. Na yeye ameandika kama waraka wa amani alivyouandika MUNALOVE. Akasema kuokoka ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Hivyo mtu yeyote aliyeokoka ni mwana wa Mungu, na aliyekuokoa lazima umkiri Yesu na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapo ndipo utafanyika kuwa mwana wa Mungu. Mtu yeyote aliyeokoka ni balozi wa Yesu Kristo. Balozi yeyote, mwenendo wake, ongea yake na vyote anavyovifanya ni lazima vifanane na bosi wake au yule anayemwakilisha anavyofanya. Unnecessary. Ufanye kwa agizo la bosi wako. Huwezi Kukuta bosi wako anakataa mfano kula ugali, alafu wewe balozi wake unakula ugali, lazima watu watakushangaa. Ndio maana hata Yuda aliposema hamjui Yesu, akamuuliza mbona tembea yako inaonekana wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Hii ina maana aliendana sana na Yesu katika safari yao. Na wewe ukiwa balozi wa Yesu unapaswa kuendana sana na Yesu katika usemi wako, mwenendo wako, mwonekano wako na kadhalika. Mtu aliyeokoka anapaswa yeyote akimtazama amuone Mungu ndani yake. Amuone Mungu ndani yake, na hatupaswi kumlaumu mtu kwa stori yake ya zamani, maana Biblia inasema ya kale yatapita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yatapita, tazama yamekuwa mapya. Unaambiwa mtu usimwangalie kwa historia ya zamani. Kama zamani alikuwa ni mwizi, malaya, mzinzi, ana tabia mbaya, kwa hiyo akiokoka tabia zile hatuziangalii tena, tunaangalia ni kama balozi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo atafanana matendo yake yatafanana kama ya Yesu Kristo. Je, MUNALOVE ukimtazama matendo yake yanafanana na Yesu Kristo au ndo maana wanamsonga sana? Lakini huyu hapa hakuishia hapo, huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema, asante sana kwa ujumbe huu, umetufunza mahali. Asante sana kwa ujumbe huu, ndio maana wanamzonga hafanani na Yesu. Lakini huyu hapa akasema kwamba kesho utavaa boksa yangu ile nyeupe, nitakupiga picha mwenyewe. Lakini MUNALOVE akaja akamjibu akasema, wewe baba niache. Lakini huyu hapa akasema kwamba fanya mambo yako dada, maneno yapo tu, alisema Yesu. MUNALOVE akaweka emoji za makopakopa tu, akaendelea kumsifia huyu ambaye amemwambia afanye mambo yake. Sasa maoni ni mengi sana hakika kwenye ukurasa huu wa MUNALOVE. Moja ya posti hii ina maoni mengi sana, komenti tu ni 648, huku likes zikiwa ni 100 tu kwenye picha hii ambayo MUNALOVE amepost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Nadhani naona itazama hapo moja ya picha ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni ujumbe ambao MUNALOVE ameuandika. Dondosha maoni yako hapa kwenye uwanja wa komenti, lakini subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.